Ripoti za Ayo TV na millardayo.com kutokea mkoani Kigoma bwana. Baada ya utani wa jadi mechi ya Simba na Yanga kuchezwa siku ya tarehe 5 siku ya Jumapili, mashabiki wa mkoa wa Kigoma, mashabiki wa Simba na Yanga huwa wana utaratibu wao ambao huwa wanauendeleza kila siku baada ya watani hawa wakikutana, na yule ambaye anashindwa kesho yake basi wale mashabiki huwa wananyoana vipara, wanapakana oili chafu na kulishana vyakula na kutembezana mitaani. Lakini tunaambiwa baada ya mchezo ule siku ya tarehe 5 mashabiki ambao walikuwa wamepinga zaidi ya 10 waliweza kukimbia na kujificha, na leo hii mashabiki wa Yanga wameweza kuwanasa wa mashabiki wa Simba ambao walikuwa wanatafutwa muda mrefu sana, ambapo leo hii wamenaswa baada ya siku mbili. Kipi ni kipi ambacho kiliwafanya wakakimbia baada ya zile goli 5? Niko nao hapa kwenye Ayo TV kutokea maeneo ya Ujiji hapa manispaa ya Kigoma Ujiji. Mashabiki wa Yanga wanasema zoezi hili ni endelevu, ambapo wanawasaka wale mashabiki ambao walikuwa wamepinga zaidi ya 10 wanasakwa mkoani Kigoma, na tunaambiwa zaidi ya mashabiki hao wengine walikuwa walali nyumbani, wanalala kwenye nyumba za wageni, maana ya loji. Utayapata haya kupitia Ayo TV na millardayo.com. Mimi jina langu naitwa Ali Dreams TZA, ripota wa Ayo TV na millardayo.com kutoka Kigoma.
Inua sura, inua sura.
Angalie mbele, angalie mbele.
Angalia huku mbele.
Sasa hivi magari hayatumii oil. Oil zinakuja huku sasa. Ndio. Hizi ndio gari zetu. Tulia. Ingia hapa. Sasa hivi na wewe tutakukamata sasa hivi. Tongoe mdomo. Unajisikiaje hapo?
Kaa kimya.
Maana mwanzo uliniambia kama Mayele, wewe kama nani?
Kaa kimya.
Au Mdasiru?
Roho inaniuma.
Roho inakuma. Bado utajifungua tu. Ndugu yangu hapo vipi? Wewe unajisikiaje?
Kwa kweli mimi niko safi.
Hapana, sio kweli.
Nashukuru sana ndugu yangu mtani wewe. La.
Yaani kuna mtu mmoja nimemuona pale shemeji yangu anasema, huyu ndo mume wangu. Ewa alijua sijui nani lile. Lile la kaga zioni. Pole sana ndugu yangu. Utani wetu endelevu, endelevu, endelevu. Kiukweli endelevu. Na hii bado, hii bado. Na wakija tena lazima wapakwe.
Na hii ni trailer, picha kamili ndio inakuja.
Ambao tunakuja kuwamalizia nyie picha kamili.
Tutajua tu mbivu na mbichi ni ipi.
Ndugu yangu, lakini wewe ni mbishi. Mimi kesho nakukaribisha. Kuna fomu utajaza, utahamia Yanga, jezi bure.
Wapi?
Bado anakuwa mbishi.
Paka anakufa siwezi kuingia kushabikia Yanga mimi.
Acha tuendelee kumpaka ndugu yangu.
Paka anakufa.
Huyu bado mbishi. Wewe
Labda ungeniambia niingie EF ningekubali, sio Yanga.
unajisikiaje kubeba vitu kama hivi hapo?
Mboga zisharibika, ninajisikia vibaya.
Hawa ndugu zangu kwanza moja wananisikitisha sana. Yaani baada ya mechi kuisha kila mmoja ambaye nilikuwa nikimtafuta sijamwona. Si hawa, wapo zaidi ya 10. Hata hawa hapa baada ya siku mbili leo kuwapata ni bahati. Kila mmoja nimeenda kumtafuta katika majumba na mdanganya kuna kazi. Ndo anakuja, tumekuja kugundua kumbe walikuwa wapo nje ya wilaya.
Wewe mbona unatetemeka?
Ila shughuli hapa sikutaka niifanye leo. Ni baada ya mechi ile kuisha ndo nilikuwa na shida nao hawa ndugu zangu. Na si hawa wawili, wapo wengi. Hawa ninao wawili, ila wapo zaidi ya 10. Ila ninachosema msiba haujaisha mpaka wote ahadi yangu ikamilike, kwa sababu wenyewe baada ya Simba kunibahatisha mimi, walifanya wanachokijisikia, walikuwa wengi.
Mwagia maji basi.
Ila leo hii hapa ninao wawili, wengine mpaka leo simu hawajawasha, hatujui walipo, ila tutawatafuta na tutawapata. Na
Sawa, utani huu pengine unaweza kuelezaje? Naona nyie huwa mnapinga ama inakuwaje?
Mwaga maji, mwaga maji.
Utaratibu ukoje?
si utani wetu, sio kwamba tunapinga. Huu ni utani wetu endelevu. Tulishapanga kwa sababu huyu ni Simba, mimi ni Yanga. Inapotokea Yanga akafungwa na Simba wananifanyia. Ikitokea mimi nimemfunga Simba ndo kama hivi unavyoona.
Na wala si ugomvi na jinsi kama unavyoona. Na ninapenda kuwaomba ndugu zangu wa Tanzania wote na watani wa jadi wa Simba na Yanga, embu waige mfano kupitia kwetu. Sio kwamba uwe ni mtani alafu baadaye una tabia ya kukasirika, kupigana. Hapana, si utani huo. Utani ni kama upendo na amani, kama hapa nipo na ndugu zangu tunafurahi.
Nyewe waliwafanyia ilikuwa ni mechi gani ile ambayo mlifungwa?
Ilikuwa ni ngao ya jamii iliyofanyikia Tanga, fainali ile. Walibahatika kutufunga katika mikwaju ya penalty ambayo ilikuwa ni 3-1.
Penalty so goli. So goli penalty.
Umeona?
Penalty so goli.
Ni goli.
Sasa sema tulifungwa 3-1.
Ndipo walipotubahatisha hapo.
Yeah. Kuna bahati tena.
Tukasema basi hakuna shida.
Na ungebahatisha.
Ila sio kwa Yanga hii. Yanga hii nachoahidi, ije Real Madrid, ije Barcelona, ije Arsenal, kwa Mkapa ichomoki.
Naitwa Chuse Waino aka Shekilemba, jina maarufu. Mimi bwana, kutokana na hii tatizo la watani wangu, utani wetu ni utani endelevu na kweli kweli tunakubali kwa sababu mpira ni matokeo matatu. Unakushinda, kufungwa na draw. Sasa wenzetu walitumia tulipokosea, wenyewe walitumia tekniki ile wakatufunga. Kwa hiyo tumekubali, hatuna shida, ila tujipange kwa sababu msimu ndo kwanza umeanza. Ila tujipange na msimu wa pili. Yes.
Kwa hiyo unahisi mlikosea wapi?
Ni mapungufu tu madogo ambayo tuliyafanya na mtani akaweza kutuadhibu pale tulipokosea, akawa kutuadhibu. Kwa kweli ingawa jamii tuliwapiga goli 3-1. Mkatisha. Tuliwapiga 3-1. Kwa hiyo ndio wakawa wametukimbia, ndio tukawa tumeanasa, tukawa tumewapiga. Kwa hiyo na wenyewe wamelipiza. Kwa hiyo msimu bado upo, kwa kuwa utani wetu ni utani endelevu, basi tuombe Mungu msimu wa pili unakuja, tutajua mbivu na mbichi ni ipi.
Sema kitu ambacho napenda kumshauri mtani. Unajua hivi vitu havihitaji hasira. Leo hii waona wenyewe wamefanya hivi, ila ipo siku na wenyewe watajua tu. Na mimi sina kusema mengi, hilo inaniuma tu. Yaani kwa upande wangu mimi, swala la kwanza ambalo naanza kulia naye kwenye upande wa timu yetu ya Simba, mimi naanza kulia na kocha tu. Mimi naamini ile mechi kocha ndo alituuza ile mechi. Na kwa sababu mimi naamini japo kwa hata kweli Simba yetu ni mbovu, lakini sio kufungwa na Yanga goli za vile goli 5. Ni swala la aibu, swala la fedhea. Na ni swala ambalo haliwezekani. Ile mechi iliuzwa kisaikolojia, ndio ipo hivyo. Kufungwa ndio tumefungwa, ndio tukataka goli tumefungwa, lakini hatujafungwa magoli ya uwezo kama kusema kwamba tumezidi tu, eti wametuzidi uwezo. Ni swala ambalo mimi nalikataa.